Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Al Huda TV Burundi. Alhamdulillah, tayari tuko hapa katika ofisi kuu ya Akomibu. Leo ni tarehe 3 za mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata matukio yote ya Kiislamu. Ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata matukio yote ambayo yanayojiri katika ardhi hii ya nyumbani Burundi hapa. Siku kadhaa ambayo niliweza kuachia baadhi ya video clip au baadhi ya story ya namna jinsi tunavyoelekea mbeleni hapa kuja kumchagua mufti wa sasa wa Burundi. Mufti ambaye tuliokuwa naye ni Sheikh Shaban Ali. Mufti pia aliweza kuteua komisio, wasimamizi ambao wanaweza wakausimamia uchaguzi wa mwaka huu. Lengo kuu ni kuweka umoja, lengo kuu ni kuweza kutia nguvu za pamoja. Ni si mwingi wa kusema, ni kubebe moja kwa moja sasa sehemu ambapo leo katika hii siku ya leo, na hapa nipo katika sehemu ya idara ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, ili uweze kusikiliza yale ambayo ni kina nani wako humu ndani. Nimeona pia tayari kiongozi wa komisio au kiongozi ambaye anasimamia uchaguzi wa mwaka huu pia kuja kumpata mufti wa Burundi tutakayekuja kumpata hapo mbeleni ni Sheikh Jamal Swaleh, aliweza kuchaguliwa na mufti wa Burundi. Atakuja pia kujibu au kusema kupitia kamera zetu za Al Huda TV Burundi pamoja na naibu wake ambao ni Yasin, na yeye atapata nafasi pia ya kuja kusema nasi kupitia kamera za Al Huda TV Burundi. Wewe ambaye ni mpenzi na Muislamu ambaye unahitaji pia kufahamu harakati, unahitaji pia kufahamu yanayojiri katika ardhi ya Burundi nyumbani, ungana nami Al Huda TV Burundi, subscribe channel yetu, naendelea kuzisambaza habari zote ambazo mimi ni Hamza Mahane.
Rahim, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma amani kwa mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake. Kwa maneno mafupi nianze kwa kusema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uteuzi nilivyopata mawasiliano na Mheshimiwa Mufti kunipendekeza na kunishauri kwa hilo na nini. Na baada ya kudurusi hali pande zote, na isitoshi ni dini, nikawa nimeona sina pingamizi kuchukua nafasi hiyo kwa maslahi mazima ya dini, lakini pia maslahi mazima ya nchi yetu, kwa sababu Muislamu ni raia na nchi inahitaji raia wake kuwa pamoja, na hivyo Waislamu wakinani hivyo nchi yetu pia inafaidika. Hivyo nikaona ni kitu kikubwa, pamoja na kuwa ni kazi sio nyepesi, lakini ni jambo kubwa na muhimu. Hivyo nililazimika kuingia na kushiriki kwenye nafasi hiyo. Kwenye watu hapakosi hili na lile, na jamali kawaida nakuwa natazama sheria inasemaje, yale ambayo yanatokea na hivi, kila mmoja ana ya kwake, anakusudia malengo. Mungu ndio anajua undani vilivyomo katika nafsi za watu. Nilichoweka mbele mimi ni katiba ambayo itatutembeza ya 2017. Kuna watu wamenidadisi na kuniambia katiba sio kitabu wala suna. Nikamwambia katiba ni kitabu na suna, kwa sababu mafunzo yetu yanasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wamekubaliwa masharti yao yale watapeana, medam hawajahalalisha haramu wala hawajaharamisha halali, yamepita. Kwa hiyo bila shaka katiba ni watu walikaa wakapitisha, jamani tembelee hapa. Hivyo nikaiweka katiba mezani, nikaona sijauona mimi mzozo tukitembea kikatiba, tukatembea kisheria, tukanani hivyo, tukasahau ubinafsi wetu, tukaweka ikhlasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko na ndugu zangu. Ninaamini Mwenyezi Mungu tukiwa na ikhlasi na nia njema kama amevyosema mheshimiwa naibu wangu, bila kutazama huku wala kule, tukatumika, tunamtazama aliye juu, tunatazama mbinguni bila kutazama hivi wala vile, tukatumika kwa maslahi mazima ya dini na sio maslahi ya dili. Hapana, dini sio deal. Tukatazama dini. Naamini Mungu atatubeba na zoezi litapita salama biidhnillah, inshallah. Shukran.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.